Utukufu na mkamilifu muweza, mapenzi yako yatende.
Uliona
Jina la Yesu Kristo Bwana yuna sifa, mwenye kufa asishindwe na kufa.
Kila mume
Asimame, sifa zake zivume, wanawake na washike, kusifu jina lake.
Ona vijana
Wote pia wampendao sana, waje kwake, wawe wake kwa utumishi wake.
Ona vijana
Wote pia wampendao sana, waje kwake, wawe wake kwa utumishi wake.
Oni tabibu
Wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema.
Oni tabibu
Wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema.
Tabibu Yesu, tabibu wa karibu sana. Imbani tabibu
Wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema.
Yesu, Imbeni,
Imbeni
imbeni,
malaika,
sifa.
sifa za Yesu Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa,
Beloved brethren,
hii ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
this is a Thursday, a day of prayers.
Ni siku muhimu sana.
It's a very vital day indeed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni siku muhimu sana.
It's a very good day indeed.
Maombi haya yalifanya kazi kubwa sana
These prayers did very great work.
tangu siku za mwanzo.
Right from the beginning,
Missionary alipewa hii maombi na akailinda sana.
Missionary was given these prayers and he truly took care of it.
Kila siku ya Alhamisi watu wanakuja kuombewa
Every Thursday, people come to be prayed for
wenye shida mbalimbali.
with various problems.
Alipewa kazi kubwa sana
He was given a very great work.
kuombea watu.
Praying for people.
Yule ana shida gani?
Whoever has a problem with him, whoever has a problem with him, he is praying.
Yule ana shida gani? Yeye anaomba, Mungu uliyeniokoa mimi naweza kuokoa na wengine pia.
God who saved me, you can also save the rest.
Hata sisi tulikuwa hatujui Mungu yuko wapi.
We never knew where God was.
Maombi hayo anaombea watu kila siku Alhamisi.
Those prayers that he prayed for people every Thursday.
Mimi kule nilikuwa nafanya kazi, nilifika wakati kajisikia nimekataa hiyo dunia,
Where I was working, it got to a point I felt I've rejected the world, but there's no one to testify to me.
lakini sina mtu wa kunishuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Natamani ingawa Mkristo aseme,
I desire Christian to say, my brother, Jesus saves.
ndugu yangu, Yesu anaokoa, simpati, lakini kule ndani nina njaa ya kuacha hiyo dunia.
I don't get anyone. But in me, I'm hungry to forsake the world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe ilikuwa ni maombi yanaombwa hapa.
Yet these are the prayers who are conducted here.
Bwana okoa watu.
Lord, save people.
Okoa watu Bwana, roho zinapotea.
Save people, Lord. Their souls are perishing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maombi hayo yalitufikia huko tuliko.
Those prayers reached us wherever we were.
Nikasikia nimechoka, nataka kuokoka, lakini mtu hakunishuhudia, sijampata, na ninaona aibu kwenda kanisani mimi mwenyewe.
I felt I'm tired. I want to be saved. But one to evangelize to me is not there. And I'm ashamed of going to church.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini siku ilifika, Mungu akaokoa mtu ambaye tunafanya na yeye.
But a day came, God saved one I was working with.
Ndio hilo neno nami likanifikia, na ikawa ndio njaa yangu,
That's when the word reached me too. And that was my hunger.
nikaingia kuonyesha nilikuwa nimechoka wakati huo.
I got in, showing I was tired at that time.
Sijapatwa na wazo
No thought came to me from that time to think maybe to backslide.
tangu wakati huo na kufikiria kurudi nyuma. Sijasikia wazo hilo moyoni mwangu.
I've never had such a thought in my heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijasikia hilo wazo.
I've never had that thought in my heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Naona kila kukicha sijapendeza Mungu vile inatakikana.
I feel every time it dawns, I've not pleased God as I ought to please Him.
Naona kila kukicha sijapendeza Mungu vile inatakikana.
Whenever it dawns, I feel I haven't pleased God as I ought to please Him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mimi nafurahi nikiwa mbele ya mtumishi wa Mungu,
So I'm so happy whenever I'm before the servant of God, behind him,
nyuma yake yeye akisimama hapa,
when he stands here,
basi mimi nasikia furaha kule ndani,
so I feel so glad in me.
maana najua yale anenayo ni ya kuniokoa mimi.
Because I know whatever is ministering are meant to save me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni ya kuniponya.
They are meant to heal me.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwa nasikia furaha sana anaposimama hapa aanze kuongea maneno hayo, najua yanatoka kwa Mungu.
I normally feel so happy indeed. Whenever he stands here, then he starts speaking, I know the words come from God.
Basi mimi naona wivu nikisimama hapa, huwa sitaki kuchelewa sana kusimama, kwa sababu yeye ndiye ametiwa hilo neno, yeye ndiye anatakiwa anene sana.
So I'm so jealous in me. Whenever I stand here, I don't wish to delay him because he's the one given the word. He's the one who ought to speak much.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio nikisimama nafanya muda mfupi, nimpe nafasi yeye, ili yale maneno yasiwe na kizuizi.
That's why whenever I stand, I only work briefly and give him a chance so that the words should not have the hindrance in them.
Leo ni siku ya maombi.
This is a day of intercession.
Mungu kabla hatujaenda kuomba, anayo maneno amempa ya kunena nasi, ndipo atuelekeze kwa maombi.
Before we go for prayers, here's the word from God to speak to us. That's when he'll guide us for prayers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo karibu mtumishi wa Mungu, uje unene na sisi, utuongoze kwa maombi ya jioni ya leo, utuambie Mungu anataka nini kwetu.
So, welcome the servant of God. Come and talk to us and guide us upon the prayers of this evening. Tell us what God wants from us.
Karibu sana mama, karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo ni shukurani kubwa kwa Mungu wetu wa mwanzilishi
It's great gratitude to our God of the founder.
kwa vile ambavyo ametulinda tangu jana,
The way I secured right from yesterday.
tulinda usiku wote, kuna utulivu,
He has secured the whole night the tranquility,
kusikiliza pembe zote za nchi yetu,
listening to all the news all over the country,
mambo kidogo kidogo,
some areas,
lakini kuna amani huku na kule na kule,
but there's peace all over.
kiamini ya kwamba
Believing that
Mungu ambaye ameanza kazi hiyo,
God who has started that work,
kila sikio limetega ule mwisho.
all the ear is paying attention to the end.
Tunaamini ya kwamba
And we believe that
Mungu wa mwanzilishi,
God of the founder,
yeye aliyeanza kutupa amani
Him who started giving us peace and the tranquility,
na utulivu, anatimiza na atatimiza.
will fulfill.
Sababu tuliomba,
Because we prayed,
imebaki kushukuru.
what we need now is to thank Him.
Manake nasema chuo, ombeni pamoja na kushukuru, haja zenu ajue Bwana,
Because the Bible says pray together with thanksgiving. Your request to be known to the Lord.
haja zenu ajue Bwana.
Your request to be known to the Lord.
Muombe pamoja na kushukuru, haja zenu ajue Bwana, haja zenu ajue Bwana.
You pray together with thanksgiving. Your request to be known unto the Lord. Your request to be known to the Lord.
Kuomba si lazima hata umepiga magoti, hata wala chakula huku unaomba, Mungu kule moyoni niokoe na lile, kwa ndugu yule.
Praying, you don't ought to kneel down. At times you are eating, but praying down in your heart. Save me from this. Save that brother.
Hata watembea unaweza kuwa unaomba, hata waongea na mwingine tena moyoni unaweza kuwa unaomba, wamwangalia hivi wamsikiza, lakini moyoni unaomba.
You are walking on the way. You may be praying in you. You are speaking to one, and again you are praying in your heart. You are looking at him this way, listening, but you're praying in your heart.
Mungu anasikia.
God hears.
Bora kule chini ya moyo wako unaamini, Mungu anasikia.
So long as down in your heart, God hears.
Uko ndani ya gari, si lazima ufunge macho.
You are traveling in a vehicle. You don't need to close your eyes.
Mungu anasikia moyo wa mwanadamu, kule moyoni unaomba nini?
God hears the heart of a human being whenever you pray.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mahali si pa kufunga macho,
There are places you don't need to close your eyes.
waomba waangalia hivi, lakini nia zote ziko ndani ya moyo wako.
You are praying, opening up your eyes, but all the mind is in your heart.
Hata waangalia hivi, lakini huoni nani yuko kule mbele, japokuwa watu wako,
You don't see whoever is next to you, those people are standing next to you,
maana nia yote iko moyoni,
because all the mind is in the heart.
na Mungu anasikia ombi hilo.
And God hears such prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hatuachi kuja pamoja,
That's why you don't forsake coming together,
kwa sababu maombi ndio njia ya kumwambia Mungu haja zetu.
because the prayers are the only way to channel our needs to God.
Kwanza tunamshukuru
First of all, you thank Him.
tena, shukrani kubwa
Then very great gratitudes
kwa utulivu ulioko na amani iliyoko.
for the tranquility and peace.
Tunaamini Mungu wetu aliyeanza kazi, Mungu wa mwanzilishi huyu atatimiliza.
We believe our God, who started the work, God of the founder will fulfill.
Atatimiliza, na kwa imani ametimiliza.
He'll accomplish. And by faith he has accomplished.
Haleluya.
Hallelujah.
Sababu kilichomleta Bwana Yesu chini ya jua ni amani.
Because what brought Jesus under the sun is peace.
Ndipo tukajifunza tangu juzi, Mungu anaangalia moyo wa mtu.
That's what we learned from the other day. God is looking at somebody's heart.
Unataka nini?
What do you want?
Una kipi?
What do you have with you?
Una mawazo gani?
What thoughts do you have?
Una nia gani?
What mind do you have?
Unataka uokolewe na lipi?
You want to be saved from where?
Njaa yako ni ipi?
What is your hunger?
Kile kilicho moyoni mwako.
What is present in your heart?
Una kipi moyoni?
What do you have in your heart?
Una lipi?
What do you have?
Una haja ipi?
What desire do you have?
Una nia gani?
What mind do you have?
Hicho Mungu anachokiangalia katika maisha ya mwanadamu.
That's what God is saying in the life of a human being.
Na Mungu hutimilizia mtu haja ya moyo wake.
And God fulfills to one his heart desire.
Basi siwe na haja kule moyoni, angaa Mungu akuone una njaa ya kutoe katika mabaya haya akuingize.
So you should be desiring in your heart first. At least God to see you. You are hungry Him to take you out of this evil.
Kweli uko mabayani, uko dhambini, lakini ile haja akuokoe, akuone una haja kule moyoni, una njaa ya kutoka katika mabaya yale, una toba ya kutoka katika mabaya yale.
Truly an evil. You're insane. But the desire for Him to save you, at least to see you desiring in your heart. You are hungry to get out of evil. You have the repentance to get out of evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka uumbike kile kimungu, maana hatuwezi kujiumba wenyewe, atuumbiani Bwana Yesu.
You will to be created in a godly way, because we can't create ourselves. Whoever creates is the Lord Jesus.
Maana yeye Biblia inasema hakuja kuokoa wenye haki, bali alikuja kuokoa wenye dhambi.
Because the Bible says, He never came to save the righteous, but He came to save the sinners.
Alikuja kuokoa watu na dhambi zao.
He came to save people from their sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuja kuokoa wenye haki, bali wenye dhambi.
He never came to save the righteous, but the sinners.
Tena alikuja kuokoa watu wake na dhambi zao, wale wanaomwamini yeye na wale moyoni mwao wanataka kugeuka, wana toba ya kutaka kugeuka.
And again, He came to save people, His own people, from their sins. Those who believe in Him. And those whom in their heart they want to reform. They have the repentance to reform.
Kweli
Truly,
uongo umekuzonga, lakini ili Yesu akuokoe akuone, umefika mahali umechoka.
lies has depressed and surrounded you. But for Jesus to save you, He has to see you getting to a point in time.
Itakuwa hali hii mpaka lini?
For how long will I be in this state?
Itakuwa hali hii mpaka lini?
For how long will I be in this manner?
Una njaa ya kutaka kugeuka,
You are hungry to reform.
alafu akuone unaamini ya kwamba huwezi kujigeuza mwenyewe, yeye ndiye mwenye uwezo wa kugeuza.
Then to see you believing that you are not able to reform yourself, He is the one with the power to reform you.
Hata ukataka wewe huwezi kujigeuza.
Even if you will, you can't reform yourself.
Hata ukataka uokoke na ubaya,
Even if you want to be saved from evil,
lakini wewe mwenyewe huwezi kujiokoa.
but you can't save yourself.
Ni utake alafu uamini aniwezeshaye ni Bwana Yesu.
You need to will, then you believe the Lord just can enable you.
Ndio tukasoma anasema ya kwamba ninyi hamwezi kufanya neno lolote pasipo mimi.
We read saying, you can't do anything without me.
Utake, upende, lakini ujue kwa nguvu zangu siwezi.
You will, you love, but you should know that you're not able through your capacity.
Ee Yesu niokoe.
Jesus, save me.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwanza utake kule moyoni, uwe na nia hiyo kule moyoni, ujaliwe toba hiyo kule moyoni.
But first of all, you will in your heart. You should have that mind in your heart. Be enabled that mind in your heart.
Mungu akuone wataka.
God to see you willing.
Huna nguvu ya kutenda mema, lakini una njaa ya Mungu akakupa nguvu,
You don't have the capacity to do good, but you're hungry, should God strengthen you.
akuone una njaa ya kutenda mema.
To see you, you're hungry to do good.
Atafungua mlango
He'll open the way.
uone hata kile ulikuwa huna unapewa,
You see whatever you're lacking, you're given now.
maana yeye huwapa watu haja za mioyo yao.
Because He gives people their heart desires.
Lakini wasema mimi nitawezaje?
But you say, how will I manage this?
Wenye nguvu ni hao, waliobarikiwa ni hao, mimi nitawezaje?
Those who are rich are there. Those who are blessed are there. How will I manage this?
Oh, hutaki.
You don't will.
Hata wale ulioona waliokolewa
Even those who see being saved, They never saved themselves.
Hawakujiokoa wenyewe. Aokoaye ni Bwana Yesu.
One who saves is the Lord Jesus.
Anasema atakaye naje.
He says, whoever wills, let him come.
Je, wataka?
Do you will?
Maana anasema atakaye naje.
Because he says, whosoever wills.
Wale wameshinda, si hawakujishindia wenyewe, wanaitwa washindi.
Those have overcome, they never overcame for themselves. They are called conquerors.
Aliyewashindia ni Bwana Yesu.
Whoever conquered for them is the Lord Jesus.
Kwanza walitaka, alafu wakajua hatuwezi wenyewe, wakamwamini Bwana Yesu ndiye mwenye uwezo, alafu akamuomba yeye, niokoe na uongo, nitakase na dhambi, nifanyie mlango wa hiki na hiki, angaa mimi nami nitendee mwingine mema.
First of all, they willed. Then they knew we are not able on our own. They believed Jesus is the power. Then they prayed to him. Save me from lies. Cleanse me from this sin. Make a way for me for this and this. At least try to do something good to somebody. They never saved themselves.
Hawakujiokoa wenyewe, lakini kitu cha kwanza moyoni mwako, je, unataka?
But first of all, in your heart, do you will?
Haleluya!
Hallelujah.
Unataka?
Do you will?
Unataka?
Do you will?
Atakaye naje.
One who wills, let him come.
Mimi nikasema nitaishi mtu wa manunguniko mpaka lini?
I said, for how long will I be murmuring?
Nilitoka kwetu huko kuja hapa nijae mtu wa manunguniko.
I came from our place to come here and murmur.
Mungu nisaidie.
God help me.
Nataka lakini siwezi.
I will, but I'm not able.
Ndio nikaendea wazee, watu wa Mungu.
That's why I went to the elders.
Siku moja nikapata mtumishi wa Mungu, baba mwenda zake Emmanuel kia Mzungu.
One day, I followed the servant of God, the late Emmanuel Kemzung.
Na kuona wewe una amani, una mashindano, ukiambiwa hivi sivyo umeacha tayari.
I see you to be having peace. You don't argue. When you are rectified this way, you forsake that way.
Sikuoni ukikwaza mtu.
I don't see offending anyone.
Uliwezaje wewe kumbika hivi?
How did you manage all this?
Mbona mimi rohoni mwangu nimejaa udadisi mwingi.
Why, in my soul, I'm full of scrutinizing.
Hata nikihubiriwa nione kosa langu ndilo hili.
When I'm preached, I see my sin.
Nina roho isiyokubali haraka.
I have a spirit that doesn't agree.
Inatafuta yule mhubiri aliambiwa na nani.
I'm seeking whoever shared to the preacher.
Huko moyoni kuna kutafuta.
In my heart, I'm seeking.
Nitakuja kubali baadaye.
I'll agree later for I to go to counseling.
Hata niendi mashauri, lakini kinachotangulia ndani mwangu nimeonywa jambo au ni mhubiri amehubiri hata amefika kwa unyonge wangu, nasikia kule moyoni nimeachana naye.
But what comes first, I've been warned, or maybe a preacher has touched my weakness. I feel like I've parted with him.
Japo baadaye nitajuta, mbona nimepinga mtu wa Mungu.
Though later I'll regret, why have I opposed him?
Hata niende mhubiri njoo hapa, aliyohubiri mtu wa Mungu ni kweli, mimi ndivyo nilivyo.
I go and call a preacher for counseling. Whatever the man of God preached is truly exactly how I am.
Lakini kilichotangulia alipofika kwa unyonge wangu, nasikia nimeachana naye.
But what came first, when he touched my weakness, I feel I've parted with him.
Nasikia kukosewa.
I feel like I'm wronged.
Sina roho ya kukubali kurudiwa.
I don't have the spirit of accepting to be reproved.
Basi mimi nikasema mimi ni mwana wa haramu basi.
So I said, I'm a bastard child.
Maana chuo kinasema ikiwa ninyi hamna kurudiwa ambako ni fungu la wote,
Because the Bible says, if you are not reproved, which is a portion to all, then you are the bastard children.
basi ninyi ni wana haramu, si wana wa halali.
You're not legitimate children.
Ukirudiwa jambo kinachoinuka kwako ni unasikia umekosewa, unasikia umevunjiwa heshima.
When you are reproved, you spring up feeling you're wrong. You feel your honor has been broken down.
Basi mimi nikajiona mimi ni mwana wa haramu.
So I felt I'm a bastard child.
Mbona na roho haina kubali kurudiwa?
Why don't I want to be reproved?
Je, nilikuja hapa nishindane na watu wa Mungu?
Did I come here to argue with the men of God?
Ndio akanambia, rudi kwa babako na mamako.
That's why he told me, it is right from your father and your mother.
Kama huko uliishi mwana usiyekubali kurudiwa, unachukia maonyo ya baba na mama,
If you are never reproved from your home, you hated your parents' warnings.
basi hapo utaonyekaje?
So you too here, how will you be warned?
Na msingi wa mwana na msingi wa mtu
And the foundation of a child, the foundation of anyone,
nategemea aliinukaje kwa baba na mama.
it depends on how we grew up from the parents.
Akanambia rudi nyuma, tengeneza kule kule, ndio shinani kule.
They told me go back and amend the beginning. That is a stamp.
Nilikuja katikati ya wokovu, sina roho ya huruma.
In the midst of my salvation, I could not be merciful.
Kuhurumia mtu hivi ana shida, basi roho yangu haina huruma kabisa na mtu.
At least being sympathetic to one. He has a problem. So I was totally not sympathetic in my soul.
Nikaja nikashangaa, na mimi na roho gani?
I was surprised to what spirit is in me.
Maana hata Yesu ile akuokoe nayo mpaka ujue mimi na roho gani.
Because for Jesus to save, he has to see you feeling the spirit in you.
Nilikuwa hapa kambini, lakini kuhurumia mtu,
I was here, but not sympathetic to one.
hata amegongwa mahali anatoka damu, lakini mimi sisikii kuhurumia mtu.
He has stumbled, maybe bleeding, but I don't feel sorry to him.
Hata watu wanasema pole pole pole, mimi
People say, sorry, sorry.
au mtu amepata na dhiki, watu wanamwambia pole.
Or maybe one has got a problem. People tell him sorry.
Mimi nina roho, sina huruma na mtu.
I'm totally not sympathetic to any.
Kuhurumia mnyonge, kuhurumia mtu amepata dhiki,
Being sorry to the weak, being sorry to one with a trouble, they are not present in me totally.
havimo ndani mwangu. Hapo napo nikajishangaa mimi, nikazingatia, na hii ni roho gani hii?
I was surprised too. I considered, which spirit is this?
Nitahubiriaje watu ambao kule moyoni huna huruma nao?
How will I preach to people?
Natumwa kweli na missionary huku na huku, lakini nikajiuliza, mbona sina roho ya kulia pamoja nao waliao?
I'm truly sent by missionary, but I ask myself, I don't cry with those who cry.
Hata mtu amepata dhiki, watu wanamwambia pole, mimi hata sisikii.
One has got a misery, I don't feel.
Kule kusikitika na mtu sina.
At least being sorry to one, I'm not.
Kasema mimi sina roho ya nzuri.
I said, I don't have the spirit of sympathy.
Hii roho hii, maana mtu ili uokolewe kwanza mpaka ujaliwe wewe mwenyewe kuzingatia.
This spirit here. Because for one to be saved, it's until you're able to decree first.
Ujione mimi kweli hali yangu hii hapana.
You feel truly my state is very wrong.
Mimi ni mkosaji.
I am a transgressor.
Nikajua mimi hapana.
I knew no.
Nina roho isiyo ya kuokoa.
I have a spirit that doesn't save.
Kwanza yale manunguniko,
First of all, the murmuring.
niliposema mimi sikuja hapa
When I said I never came here to murmur,
ndio aliponiambia rudi nyuma kule.
that's when he told me, go back to your home.
Hata leo huna kurudiwa au mtu wa manunguniko.
Even today, you're not reproved.
Mimi nikaonyesha babangu.
That's when I was shown my father.
Ikiwa uliishi mtu wa kunungunika baba, hata mbele za marafiki zako
If you murmured your father, even before your friends,
na wanene ya kihadithi kimafumbo.
you speak in a narrative.
Je, kwa mfano mzee yote tu yule atende hivi na hivi na hivi, mtu kama huyo anafanywaje?
For instance, any old man to do this way and this way, such a person, what do you do to him?
Anasema mazee, mtu kama huyo ndio husikia watu wamepigwa na watoto wao au na vijana, ni mtu kama huyo.
They say, man, that's why you hear people hit by their children, or maybe the neighbor, such a person.
Ni nani huyo?
Who is that?
Anamwambia kwa mfano mzee tu.
I tell him, that's an old man. Okay.
Lakini alenga baba.
But I'm targeting my father.
Mtu wa kunungunika hata mbele za wazazi wake, mbele za wengine.
One who murmurs before them, against the parents to other people.
Nikajua hii ni nguvu ya laana.
I know this is a force of a curse.
Kutaka nataka, lakini siwezi.
I will, but I'm not able.
Lakini kwanza kilichoniokoa ninataka nataka mabadiliko.
But first of all, what saved me, I will. I want to reform.
Mungu akanijalia kuzingatia ni roho gani hii iko hapa
God enabled me to decree with spirit in me this
inayonipa kutokubali kurudiwa.
that gives me not agreeing to be reproved.
Nikarudisha tena kule kwa baba na mama.
I was taken back to my father and my mother.
Ulipokosoa baba,
When you rectified your father,
basi kwani ilikuwa hata akaonya unamsikia?
so that way, could I even receive his warnings?
Na alikuwa akaenda mtaani huko, aje usiku saa 3 saa 4.
And he used to go to the village and come at 9 night or 10.
Naye alikuwa ananipenda, maana tulikuwa tumezaliwa waume wengi wa kiume, lakini tukabakisha wawili.
And he loved me because we were born so many boy children, but we were only remaining two.
Anatupenda, wengine ni wa kike.
He really loved us. Some are ladies.
Wanangu mko wapi?
Where are you, my children?
Hata tumelala atatuamsha, njoni hapa.
We are sleeping, you wake us up. Come here.
Na tuketisha, kuna giza na hakuna mambo ya stima hapo nje.
He sits us down, there's darkness. There's nothing like electricity outside.
Mimi naomba muwe watoto wazuri.
I ask you to be good children.
Nasikia kuchoka naye, nasikia kusinywa naye, atamaliza saa ngapi maonyo yake haya?
I feel I'm fed up with him. I'm feeling like I'm tired with him. What time will he wind up his stuff?
Maana naona yeye anafaa kurekebisha lile na lile na lile, ananionya, anatuonya, yeye si angerekebisha lile na lile na lile.
Because I feel he ought to reform first. He's warning us. He should be the one to rectify this and this first.
Ndio nikafahamu ya kwamba kumbe roho hii iliyo ndani mwangu hii isiyokubali kurudiwa, hii
That's when I knew that. So the spirit in me that doesn't agree to be reproved,
isiyo ya wana hii, tangu kule kwa baba
that doesn't consider child, it is right for my parents.
sikukubali kurudiwa.
I never agreed to be reproved.
Ndio hata hapa napo ni mshindani.
That's why here too I'm arguing.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akanijalia toba ya kujiona mimi ndimi mdhambi.
God enabled me the repentance to feel I'm a sinner.
Nilipotubu moyoni kwanza nimekubali,
When I repented, in my heart first I concurred.
nimezingatia.
I've considered.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona roho hiyo inatoka.
I felt that spirit going away.
Nikafikia mahali natamani hata mhubiri ananiambia hapa umekosa na pale umekosa.
I got to a point, I desire a preacher to rectify me in this area and this area.
Amen.
Amen.
Ndio siku moja tuko umeketi kama vile pale, mtumishi wa Mungu mchungaji akasema huyo amekuwa shetani huyo,
That's why one day we were seated this way. The pastor of the Lord said, this one has become a devil.
aende zake afanye kazi zake huko.
Let him go his way and do his cares.
Nipeleka shule angaa atafaa kanisa.
We took him to school at least to benefit the church. Let me go away.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa sababu humo moyoni mlikuwa mmeanza kuumbika toba,
But because in my heart, repentance was created in,
Mungu akanitia nguvu akanijalia.
God strengthened me and enabled me.
Alhamisi nikamfuata pale.
On Thursday, I followed him in the office.
Niende wapi?
Where should I go?
Duniani nilisema ni basi, Kama ni kazi za pesa nilisema ni basi, nimekwaza baba, nimekwaza wajomba, nimekwaza watu wa kwetu, walidhani mimi ndimi nitakuwa wokovu kwao, maana katika mji wetu hakuna aliyesoma kufikia mimi.
I said it's enough for the world. If it's being employment, I was tired of them. I've offended my father, my uncles, and my relatives. They thought maybe I'll be a relief to them because in our village, there's no one who was educated like me.
Haya, nikasema mimi kazi zote ni basi, hapa napo niwe hasara zero napo.
So I said, I don't want to be employed. Here too, I end in vain.
Basi ilikuwa nikalia machozi mimi.
So I used to shed tears.
Haleluya.
Hallelujah.
Machozi ya mimi nitaenda wapi?
Tears, feeling, where will I go?
Huu wokovu nao ni ukose nao.
This salvation too, I lack it.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilisema naacha vyote huku kwa Mungu nako niwe mshindani nikose kuokoka.
I said I'm forsaking all. Then to God too, I argue and miss the salvation.
Ndio Mungu akanisaidia, maana moyoni nimetaka.
That's when God helped me. Because I've willed in my heart.
Yesu anaweza badilisha mtu, lakini Mungu akuone kwanza una ile njaa unakula.
Jesus can change one, but God to see you willing and hungry.
Uwezo wa kutuokoa una Bwana Yesu.
The power to save us is with the Lord Jesus.
Hakuna dhambi hawezi kutakasa.
There's no sin Jesus can't cleanse.
Ndio nikamwendea pale, namwendea kule moyoni nikiwa nimejaliwa toba.
That's why I went to him in office. I'm going filled with repentance in me.
Nikagonga mlango, sema karibu ndugu.
I knocked the door. He said, welcome, brother.
Ndugu karibu.
Okay, welcome.
Namwambia mimi kweli nimekuwa shetani kwa kazi hizi.
I tell him, truly, I become a devil in these works.
Lakini naomba uchague mistari hata kama mtoto mdogo, mimi nitakuwa nyuma yake.
But I ask you to choose one foreman. Even if as a young child, I walk behind him.
Na naongea hivyo kutoka moyoni, maana sizifanyi hizi kazi kwa faida.
I'm speaking that way down from my heart. Because I don't do this work.
Haleluya.
Hallelujah.
Nazifanya kwa shukurani Mungu aliyeniponya asma, TB.
I work thanking God who healed me from tuberculosis.
Mimi hata ilikuwa siwezi kazi yoyote nzito.
I could not work manually.
Sasa kama nitazifanya huku nimekuwa kikwazo kwa hao waombaji, huyo wa kuniombea ili nibarikiwe haridhiki,
Now, if I'll be doing this work, offending the prayerful, that one will pray for me, for I to be blessed, it's not pleased, it's not contented every time.
haridhiki kila saa, rimba rimba rimba. Basi mimi nikasikia kulia machozi, nitafaidika na nini sasa?
So I felt like shedding tears. How will I benefit myself now?
Ni heri niwe nyuma ya wengine, lakini nao wakiombewa nami niko hapo nyuma.
It's better I work behind the rest, but them too, whenever they are prayed, I'm also among them.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaniambia sivyo ndugu,
He told me that's not the case, brother.
sivyo, mimi nataka mchonyi aokoke hapa moyoni, hapa ndani yako mimi nataka mchonyi aokoke.
That's not the case. I want the Chonyi character to get out of you. In you, I want the Chonyi man to be saved.
Yule alumenisisi
The one who feels we are the man.
wakutaka kutangulizwa tu, kutangulizwa tu, kutangulizwa, asiyetaka kuambiwa umekosa pale.
We want to be put in the forefront. Who don't want to be rectified here and there.
Mimi nikajua ni kweli, kumbe roho haridhiki, na ikawa ni kweli.
I knew it's very true. So, the spirit is not contented, and it was very true.
Kwa sehemu nafanya hizo kazi kweli, lakini natamani niambiwe amefanya pale, na vikawa kinyume kabisa.
To a portion, I was doing that work, but I decided to be told he has done this and this. And it was totally contrary.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasema asante.
I said, thank you.
Toka siku hiyo nikaokoka.
From that day, I was saved.
Yule mchonyi yule akatoka, mpaka leo atoke kwa jina la Yesu.
The Chonyi man in me got out. Even today, let him go in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule wanaume ni sisi.
Feeling we are the men.
Milima hiyo ikabomolewa na Bwana Yesu mwenyewe
Those hills were broken down by the Lord Jesus
kwa maonyo mengi ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Musa.
through the warnings from the past of the Lord, Mchungaji.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi walimuogopa, unapita na kando, lakini Bwana akanijalia nilipofahamu kumbe ukali wake kwangu na maonyo yake mengi kwangu
Many feared him. They walked by and passed by a side. But the Lord enabled, when I discerned that, so his sternness to me and so many warnings to me
ni kunipenda,
is to love me, not hating me.
sikutonipenda, ni kunipenda.
Not hating me, but loving me.
Haleluya.
Hallelujah.
Naye kweli kutoka siku hiyo
And truly from that day, he went silent.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipojaliwa kule moyoni toba,
When I was enabled the repentance in my heart, God saved me.
Mungu akaniokoa. Leo mimi ya milima hiyo naomba izidi kuyeyuka.
Today, those hills, I pray they continue melting down.
Ndio Yesu anaweza kubadilisha mtu.
That's why Jesus can change one.
Lakini je, wewe wataka?
But do you will?
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka?
Do you will?
Atakaye na aje.
Whosoever will, let him come.
Hakuna dhambi Bwana Yesu hawezi kuponya.
There's no sin Jesus can't heal.
Tusomee Warumi 2:9.
Read for us Romans 2:9.
Ndio wanasema dhiki na shida juu yao watendao uovu, lakini Baraka, amani na furaha kwa watendao mema, heshima.
As it says, tribulation and anguish upon them who commit evil. But But blessings, peace, and joy to those who do good honor.
Usifadhaike maana una mabaya, una dhiki.
Don't be dismayed because you are weak inside.
Ukijaliwa toba, anasema Mungu hana upendeleo.
Once you enable the repentance, he says God is not respect of persons.
Somee 9 mpaka 11.
Read for us Romans 2:9-11.
Atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia, bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu.
Basi.
Tribulation and anguish upon every soul of man that doeth evil, of the Jew first and also of the Gentile. But glory, honor, and peace to every man that worketh good, to the Jew first and also to the Gentile. For there is no respect of persons with God.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu ya atendaye uovu,
Tribulation and anguish upon every human soul that committed evil,
Myunani kwanza na Myahudi pia.
the Jew and the Gentile first.
Lakini utukufu na heshima na amani kwa kila atendaye mema.
But glory and honor and peace to whosoever does good.
Kwa hiyo Mungu hana upendeleo, hata kama una dhiki gani,
So God is not respect of persons. Even if you have a tribulation with you, but be enabled the repentance to return to God, knowing the one to save is God.
lakini ujaliwe toba ya kumrudia Mungu, ukijua awezaye kukuokoa ni Mungu katika Bwana wetu Yesu Kristo.
In our Lord Jesus Christ,
Yeye ndiye alifuta hati ya hatia ya dhambi iliyoandikwa kukushitaki na kunishtaki mbele za Mungu, na uamini yeye ndiye awezaye kunigeuza, na ujaliwe kutaka kule moyoni, kuamini kule moyoni, kupenda kule moyoni, na ujue siwezi mwenyewe, awezaye kuniokoa ni Bwana Yesu.
He's the one who arrests the handwriting of ordinances that was written to accuse us before God. Then you believe the one to change you. Then be enabled to will in your heart and believe in your heart, loving in your heart, and knowing I'm not able on my own, whosoever can save me is the Lord Jesus.
Alafu mwendee Mungu niokoe.
Then you go unto him.
Ulaumu mtu kule moyoni, nigeuze kwa hili na nigeuze kwa hili.
You don't blame anyone in your heart. Change me from this. Change me from this.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wahubiri wako,
The preachers are there.
mimi nataka niokolewe na hili, niombeni.
I want to be saved from this. Pray for me.
Mungu anageuza mtu, maana uwezo anao yeye Bwana Yesu.
God changes one because he has the power of the Lord Jesus.
Ndio akasema ninyi hamwezi lolote lile pasipo mimi.
That's why I say, you are not able to do anything without me.
Hatuwezi neno lolote pasipo Bwana Yesu.
We are not able without the Lord Jesus.
Kwa kila mwanadamu ufanyalo, ndio usiwe umepewa karama ya kazi yoyote ukasema bila mimi siwezi, bila mimi hakuna
Whatever human being does, don't be given a gift to do it, then you say, without me, nothing will happen.
Anayetutia nguvu ni Mungu.
One strengthening you is God.
Hata leo unamuona mlala leo,
Even the one you see today,
Mungu atamtia nguvu kesho.
God will strengthen him today.
Aliyekuwezesha wewe kutenda mema ni Mungu, hukuweza kwa akili zako, si kwa elimu yako, si kwa ujuzi wako, ni rehema za Mungu.
Whoever enable you to do good is God, not through your understanding, not through your knowledge, not through your skills. It is the mercy of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Juzi tulikuwa na ndugu anafanya kazi huko Uingereza huko, anasema huko mtu mweusi uongoze watu weupe.
We had a brother. He's working overseas. He's saying a black person to lead the whites here.
Anasema na mimi ni mweusi,
He's saying, I'm black.
na watu wa kule wana elimu kubwa kubwa, imetoka vyuo vile vya duniani Oxford,
And they are so educated there. The international universities are there.
na mimi hata sikufika huko, lakini kwa maombi ya watu wa Mungu hapa.
And I never go there. But by the prayers of the men of God here,
Alikuja hapa hana mbele wala nyuma, wakati bomba kubwa hili la mfereji linachimbwa hii wa maji.
he came here destitute. At a time we are bringing and channeling the water here.
Anasema alikuwa nikilala hapa juu.
He said, I used to sleep here.
Basi hata ukiangalia hivi unakumbuka, maana wakati mfereji unachimbwa au mkubwa huu, ujumbe wa Bwana akiwa amepewa na missionary kuongoza
So when you look at him truly, at that time you are channeling the water here. The messenger of the Lord was given to lead from Kalalani down there.
kutoka Kalalani huko, kulikuwa watu wengi, lakini anasema nilikuwa hapa hapa.
There were so many. But he said, I was among them.
Baadaye nikaenda na baba mdogo sijui huko Uingereza.
So then later on, I went to him, uncle, to England.
Basi sina elimu kubwa,
So I was not educated highly.
lakini ile kazi ambayo nafanya leo naongoza watu weupe ambao wao ni kwao, haviwezekani huko, lakini Mungu amenipa ufahamu wa kazi ambao japokuwa wao walienda Oxford, lakini kuna mahali kazi hiyo hawaiwezi, mimi nimepewa kuifahamu.
But the work I do today, I'm leading the whites in their home. They are very impossible there, but God has given me the knowledge to work as an expert in that.
Na si kwamba nilienda vyuo vikubwa vya hiyo elimu, ni Mungu tu amenijalia.
And not that I went to the highly institution. It's God who has enabled me.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu
It's God.
twafanya kutiwa nguvu na Mungu.
We are being strengthened by God.
Kwa hivyo usiseme mimi siwezi kitu, anayetuokoa ni Bwana Yesu.
So don't say, I'm not able to do anything. One who saves us the Lord Jesus.
Ndio hata kama umeenda dhambini namna gani, Mungu anangoja uwe na toba ya kumrudia yeye.
That's why even if you have gone to sin, God is waiting for you to have the repentance to return unto him.
Heshima iko, amani iko kwa kila anayegeuka na kutenda mema.
Honor is there. Peace is there. To whosoever changes and does good.
Usiseme mimi hasira imenishinda, uchungu umenishinda.
Don't say, I don't know, anger has defeated me, bitterness defeated me.
Kivipi?
How?
Hatuwezi wenyewe, atuokoaye ni Bwana Yesu.
We are not able on our own. Whoever saves is the Lord Jesus.
Lakini je, wataka wewe waona mimi sitaweza kuishi na jirani huyu na mume huyu na mke huyu, waona yeye ndiye sababu ya uchungu wako, ndugu huyu ndiye sababu.
But now, do you will? You feel I won't be able to live with this neighbor and this husband and this wife. You feel it's the cause of your bitterness. This husband is the cause.
Oh.
Okay.
Hutasema mimi niliishi na dhambi hii kwa sababu ya fulani.
You don't say, I live with this thing because of somebody.
Bwana Yesu alisema katika Paulo, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, watu wote, hata wale wenye makwazo, tafuta kwa bidii kuwa na amani.
Jesus said, seek to follow peace with all, all people. Even those who offend, seek to have peace with them.
Kiingiacho ndani ya mtu akimtii mtu hujaniisi.
What gets inside doesn't defile anyone.
Yeye amekutetea, amekutendea mabaya, amekutukana, hiyo si dhambi yako.
He has spoken evil to you. He has insulted. That's not your sin.
Lakini wewe kwako kutoke amani,
But peace to come out of you and pardoning to come out of you.
kutoke kuachilia, unaitwa mwana wa Mungu.
You are called the child of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutukana kwake na kukudharau kwake, hiyo si dhambi yako,
His insults and his despise, that's not your sin.
lakini kile kitokacho ndani mwako.
But what comes out of you.
Ndio kwa kufundishwa nikaona mtumishi wa Mungu nda zake Baba Emmanuel K.
That's why through the teachings,
Msunga na upendo mwingi na amani nyingi, naye nikatamani hivyo pia.
I saw the late servant of God. I desired his man of life.
Sijamwona akikwaza mtu, hana kujitukuza.
I've never seen him offending anyone. He doesn't glorify himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikamwita, wewe amani hii.
That's why I call him this peace you have.
Akaniambia rudi kwa babako.
He told me, go back to your father.
Haleluya.
Hallelujah.
Rudi huko kwa babako na mamako.
Go back to your father and your mother.
Oh. Huwezi kuwa mwana wa amani hapa kama huko huko mwana wa amani.
You can't be a child of peace here if you are never a child of peace from your home.
Uliishi mtu wa vita tu, utapenda nani?
You are fighting. Whom will you love then?
Akasema ni kweli.
I said, it's very true.
Akasema enda ukaombe Mungu akujalie
He said, go pray to God to enable you.
amani kutoka kule.
Peace right from home.
Oh.
Okay.
Nilimwita nikamuuliza,
I call him and ask him here.
wewe nakuona usumbui mtu, utafuti makubwa, ukwazi watu.
I see you not troubling anyone. You don't seek for great things. You don't offend people.
Amen.
Amen.
Hata ulishikiwa kiuno na wengine, sema je, imeiva?
Some were harassing you.
Naambia imeiva.
Is the food ready? You say it's ready.
Hata usikii kwamba umedharaulika na mwanamume.
You don't feel like you're despised as a man.
Naambia basi mimi siwezi, mimi mtu anishikie kiuno namna hii.
I told him, now I'm not able. Want to hold a waist for me.
Uliniita hapa nifanye nikupikie, siwezi mimi.
Did you call me to work here? I'm not able to do that.
Haleluya.
Hallelujah.
Kanaambia inategemea uliinukaje.
He told me, it depends on how you grew up.
Kwa hivyo hatuwezi kujiumba wenyewe, tusomee hapo tena.
So, we are not able to create ourselves. Read for us.
Hata una dhiki gani, una kutofaulu gani,
Whichever failure you have or tribulation,
Yesu alikuja, hana upendeleo yeye.
Jesus came. There's no respect of persons.
Dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu.
Tribulation and anguish upon every soul of man that doeth evil, of the Jew first and also of the Gentile. But glory, honor, and peace to every man that worketh good, to the Jew first and also to the Gentile. For there is no respect of persons with God.
Kwa sababu Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi, si wenye haki.
Because Jesus came to save the sinners, not the righteous.
Basi usemapo mimi dhambi fulani imenishinda
So whenever you say these sinners overcome me,
au uchungu umenishinda,
or maybe bitterness has overcome me,
imekushinda vipi? Na hatushindi wenyewe.
how? We can't overcome it ourselves.
Huyo aliokolewa hakujiokoa mwenyewe.
That was saved, he never saved himself.
Kitu Mungu anaangalia, wataka.
What God is looking at, do you will?
Wataka.
Do you will?
Mtu mmoja akaenda kwa Bwana Yesu akamwambia, ukitaka nitakase.
One went to the Lord Jesus. He said, if you will cleanse me.
Bwana ukitaka nitakase.
Lord, if you will cleanse me.
Nikitaka.
If you, I will.
Ukisoma Biblia inasema ukitaka,
When you read the Bible, it says, when I will,
nataka takasika.
I will be cleansed.
Kilichonitoa mbinguni ni nini kuja chini ya jua?
What brought me from heaven under the sun?
Ni wale watakao, watakao, ni wale watakao.
Those who will. Those who will. It is those who will.
Alikuja kuokoa watu wake na dhambi zao.
He came to save his people from their sins.
Watu wake na kana nani? Wale wamwaminio kwamba anaweza.
Those who believe in him, that is able.
Na Ndio kinasema chuo, tazaa mwana utamwita jina lake Yesu, maana yeye ataokoa watu wake na dhambi zao.
That's why the Bible says, you will beget a child and call him Jesus, because he saved his people from their sins.
Ndio mimi husoma watu wake, kumbe kuna watu wa Yesu na wengine si wake.
That's why I normally read his people. Say there are those of Jesus and those who are not his.
Ataokoa watu wake na dhambi zao.
He will save his people from their sins.
Kuna watu wake na wengine si wake.
We have his people and those who are not his.
Hawa wake ni kana nani na wale ambao si wake na kana nani?
Who are his and who are not his
Oh, ni wale wamwaminio ndio wake hao.
are those who believe in him. Those are his.
Wale wasioamini hawajakuwa wake, maana hawajataka.
And those who don't believe have not become his because they have not willed.
Lakini wale wasemao mimi hapa ni mwenye dhambi, Yesu niokoe,
But those who say, I'm here, I'm a sinner, just save me, I will.
nataka. Mmoja akasema mimi hapa niko msalabani kwa dhambi zangu,
One said, I'm here. I'm on the cross due to my sins.
wewe huna hatia, wewe
You are innocent.
kienda peponi unikumbuke.
When you go to paradise, then remember me.
Akasema nikienda leo hii tutakuwa pamoja nawe.
He said, whenever I go, today we'll be together in paradise.
Akawa mtu wa Yesu na yuko msalabani, maana aliamini.
He was one of Jesus on the cross because he believed.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmoja akakataa, yeye hakukubali kuwa mtu wa Bwana Yesu.
One refused. He never agreed to be one of Jesus.
Wewe ulisema ni mwana wa Mungu, mbona ujiokoe mwenyewe na sisi?
You said you are the Son of God. Save yourself and save us too.
Anamuona ameshindwa, anamuona hawezi, alifanya ishara, mbona yeye mwenyewe hakufanya ishara naye yuko msalabani?
He seeing him not able. He seemed not able. He performed the sign. Why is he not performing a sign?
Si ajiokoe mwenyewe na sisi?
Let him save himself and save us too.
Hakuwa wa Yesu.
He wasn't of Jesus.
Lakini mmoja akasema, we mbona watukana hata Mungu?
But one said, you, why do you insult even God?
Sisi tuko hapa kwa dhambi zetu.
We are here due to our sins.
Yule amefanya nini yule?
That one is very innocent.
Ndio, hata uko kwa dhiki, uko kwa shida, lakini bado uone Yesu bado ana uwezo wa kuniokoa.
Fine, you are in tribulation, you are in a problem, but you still see Jesus has the power to save me.
Umwamini hata katika shida zako hizo.
You believe in him together with the problems.
Uko msalabani kweli, kwa mabaya, kwa mapungufu, kwa kufilisika, lakini ujue mimi nimefilisika, lakini Yesu ana uwezo wa kuniokoa.
You are on the cross truly, in evil, in shortages, in bankruptcy, but you know I'm bankrupt, but Jesus has power to save me.
Lakini wasema haya sasa, kama kutoa kote tena kazi zangu ziharibike, Mungu yuko wapi?
But you say now, all my giving and offering, my works are spoiled. Where is God now?
Ule kuwa wewe umefilisika, au mambo yamekuwa magumu, au una dhiki, si kama Yesu hana uwezo wa kuokoa.
You being bankrupt, or maybe things are difficult, or maybe there's misery in you, it doesn't mean Jesus doesn't have the power to save you.
Bado katika msalaba huo umuone Yesu, yeye ni wa kuokoa tu.
On the cross, you see Jesus is saving.
Mwambie Yesu niokoe, najua mimi haya yote yamenipata ni dhambi zangu.
You tell him, Jesus, save me. I know this has come upon me. It is upon my sins.
Hulaumu mtu, humuoni mtu ndiye sababu ya wewe kuingia katika dhiki zile.
You don't blame anybody. You don't feel one is the cause of you getting to those miseries.
Hulaumu mke, hulaumu mume, moyoni useme kuna mchawi ndiye ameniroga, au hapa katika kampuni kuna watu wananionea ukijicho.
You don't blame the wife or the husband. In your heart, you don't say there's a wizard who bewitched me. Or maybe in our company, there's one who is not feeling good of me.
Najua pingamizi hizi zote, mimi ni mwenye dhambi, Yesu niokoe.
You know all these objections. I am a sinner. Jesus saved me.
Hujaiona dhambi yako, lakini unajua mimi ni mwenye dhambi.
You haven't seen your sin, but you know I'm a sinner.
Kutoka chini ya moyo wako naamini, alafu namwambia niokoe Bwana,
Down from your heart to believe that way. Then you tell him, save me, Lord.
atakuokoa,
He'll save you.
atakuokoa kabisa.
He'll surely save you.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana umekuwa wako, umemwamini yeye.
Because you are his and you believe in him.
Kule kuwa uko msalabani pale, hivyo ukiwa katika dhiki, uko katika dhiki na Bwana Yesu,
Being on the cross, whenever you're in tribulation, you are together with Jesus.
uko pamoja naye pale kwa msalaba huo huo,
You are together with him on the same cross.
lakini umuone bado ni wa kuokoa.
But you still see him to be the Savior.
Shida yangu hii si kitu kwa Bwana Yesu,
My problem here is nothing to the Lord Jesus.
haijaondoka kwa dhambi zangu mimi.
It hasn't gone away because of my sins.
Mungu akuone umekubali ni dhambi zako.
God to see you agreeing it is your sins.
Mungu niokoe.
God save me.
Yesu atakuokoa.
Jesus will save you.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Surely.
Maana kilichomleta chini ya jua ni kuokoa watu na dhambi zao.
Because what brought him under the sun is to save people from their sins.
Akuone hulaumu mtu, hulaumu Mungu.
To see you not blaming anybody.
Wajua msalaba huu niko hapa ni makosa yangu.
You know I'm on the cross. It is due to my transgressions.
Hey, Yesu niokoe, unisamehe.
Jesus, save me and forgive me.
Tafuta wahubiri kujumbe dhambi zako, ndani hulaumu mtu.
Seek for the preacher, repent your sins. In you, don't blame anybody.
Ndio yule mwana mpotevu Luka 15
That's why the prodigal son, Luke 15,
kuanzia 17,
from 17.
alipofikia kuwa anakula maganda,
When he got to a point of eating husks,
amefikia kutamani kujilisha hata kwa maganda ya nguruwe.
he desired eating with the swines.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaangalia,
He looked around.
hata hivi nimefikia kutamani kula pamoja na nguruwe sasa.
I've got to a point of eating together with the swines.
Mikate iliyooza iliyotupa kwa mapipa huko inaokotwa na makabeji yaliyooza,
All the rotting cabbages and loaves of
nyama zilizo watu wamekula wamechoka nazo wametupa kwa
all All the meat dumped,
Maana nguruwe hawali vitu visafi.
because the swines normally don't eat good food.
Akajikuta hata amefikia kutamani kula hivyo sasa mikate.
He got to a point of deciding to eat.
Na pangusa pangusa michanga mikate iliyopakwa Blue Band ana.
He dusted off and ate.
Mungu akamjalia toba.
God enabled me the repentance.
Hakulaumu mtu yeye, ndiye sababu Mungu akamwona moyoni amezingatia.
He never blamed anyone. It's the cause. God saw him decreeing in his heart.
Akasema mimi ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kusaza, na mimi hapa nafa na njaa, hata nimefikia kutamani kula pamoja na nguruwe.
He said, how many of my father's servants are eating to spare, and I am going without food? I've got to eating with the swines.
Mimi nimekosa mbele za Mungu na mbele za baba yangu.
No, I have transgressed before God and before my father.
Moyoni akazingatia, akajaliwa toba, nitaondoka, nitaondoka mimi niende kwa baba yangu nimwambie nimekosa mbele zako na mbele za Mungu, sistahili hata kuitwa mwanao,
He considered in his heart. He was enabled to repent and I live and go to my father and tell him I've transgressed before you and God. I don't deserve to be called your child.
niko tayari nikae humu
I'm ready to stay here
niwe mtumwa tu kama wengine.
and be a servant like the rest.
Oh,
Okay.
Yesu anasema mimi sikuja kwa wenye haki, nilikuja kwa wakosaji waliotubu.
Jesus says, I never came for the righteous. I came for the transgressors who repent.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaondoka.
He left.
Mungu akuone kule moyoni umeamua kuondoka kwa hali yako, umetaka kutoka katika mabaya, moyoni umetamani kuokolewa na ubaya,
Got to see in your heart departing. You've willed to get out of evil. In your heart, you've decided to be saved from evil.
umezongwa na anasa, zinaa, ulevi, lakini akuona umetaka, nitaishi hali hii mpaka lini?
You've been to see you willing in your heart. For how long will I be in this manner?
Nimechoka.
I'm tired.
Akuone kule moyoni umekubali kuondoa katika mabaya, umezingatia.
To see in your heart, you've agreed to get out of evil. You've considered.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu atakulaki, maana uwezo anao yeye wa kugeuza, uwezo anao kuondolea kile kiu.
Jesus will come and embrace you because he has the power to change you. He has the power to take out the last of you, out of you.
Lakini watu hata wakasema wewe umekosa hili kwa nini?
But even if people say, you've gone wrong this way, why?
Na wewe mbona umubaya?
And why are you evil?
Hata wakuwekee kamati, wewe unasema si wewe uliingia pale, hata fulani ni shahidi alikuona.
And even sit down as a committee, you say, are you not the one who got there? In fact, one saw you.
Basi kama ni hivyo ni kweli, hata fulani aliniona.
If that is the case, it's very true. One saw me, yes.
Basi kuitikia huko si toba.
So that response is not repentance.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa vile umeambiwa hata fulani alikuona, ndio basi kama ni hivyo ni kweli.
Because you are told so and so saw you. That's what I say, it's very true.
Leo jingio mimi niliingia, maana watu wamesema hata fulani alikuona, hata Yohana alikuona, ni shahidi.
Okay, I truly go to that house. Because people, the witnesses are there, and so and so saw you.
Ndio basi nimekubali.
Doesn't say I've agreed.
Yesu hawezi kuja hapa.
Jesus can't come in such a place.
Amen.
Amen.
Lakini huyo akasema nitaondoka mimi, akajaliwa kuzingatia.
But this one said, I live. He was enabled to consider.
Tusomee kuanzia 17.
Read for us from 17.
Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Basi wacha hapo.
And when he came to himself, he said, how many hired servants of my father's have bread enough and to spare, and I perish with hunger? I will arise and go to my father, and I will say unto him, Father, I have sinned against heaven and before thee, and am no more worthy to be called thy son. Make me as one of thy hired servants. And he arose and came to his father. But when he was yet a great way off, his father saw him and had compassion, and ran and fell on his neck and kissed him.
Baba ndiye anaondoka anamkimbilia.
Is the father running towards him.
Mbona mimi na wewe tusilakiwe na Mungu na mema?
Why you and I not to be embraced by God to good?
Haleluya.
Hallelujah.
Hata baba hajajua huyu mwana anakuja, ndio bado anakuja, hajasema baba ni basi mimi nisamee, lakini kule moyoni ameamua kugeuka.
The father hasn't not known this child. He's on the way coming, not yet apologized. But in his heart, he has decided to change.
Amekubali amekosa, yuko tayari kugeuka, yuko tayari hata kama ni hukumu gani, amejua ni haki niishi katika hukumu hiyo.
He has agreed he's a transgressor. He is ready to change. He is ready, whichever condemnation, he has known it's right for me to dwell in the condemnation.
Yuko tayari asiitwe mwana, akae katika nyumba ya watumwa, ale meza na watumwa, kuonyesha amekubali ni mkosa kule chini ya moyo wake, halaumu mtu.
He is ready not to be called a child and stay in the servants' quarters and eat to the servants, showing he has agreed he's a transgressor. Down in his heart, he doesn't blame anybody.
Anasema baba alipomwona ndiye yule geti B anaingia, kwa vile amejaliwa toba moyoni, baba ndiye alimkimbilia akamtia kifuani.
It says the father, when he saw him from far, now that he has been enabled the repentance, the father ran to him and embraced him.
Hata hajasema nisamee, nimekosa.
Before he said, I'm sorry, why this person every Sunday, the sin is the same and is not embraced to healing, is not embraced to good things.
Mbona huyu mtu huyu wa kila Jumapili huyu dhambi ni hiyo moja anaungama na halakiwi na kupona, halakiwi na mema, ila hapa ndani kuna toba ya kubali kugeuka.
Is there repentance to agree to change?
Huyu hata hajasema nisamehe.
This one hasn't apologized.
Amen.
Amen.
Baba amemkimbilia, amemtia.
The father has run to him and embraced him.
Hata yuko kifuani, hata mavazi naagizwa ndio anasema baba nisamehe.
He's on the chest. In fact, he's commanding. In fact, that's when the time he's apologized.
Yuko kifuani kitambo mwa baba yake, nisamehe baba, nimekosa mbele yako.
He's on the chest of the father. Okay, I'm sorry before you.
Hata baba hayasikizi hayo, maana tangu yuko kule porini alijaliwa toba tayari ya kumrudia Mungu.
The father doesn't listen to that. Because from the bush, he was enabled the repentance to return to God.
Nitaondoka, nitaenda kwa baba yangu nimwambie nimekosa mbele zako.
I live and go to my father and tell him I've transgressed.
Ndio watu wa Mungu wakajaliwa toba hiyo, kila mmoja dunia nzima,
That's why should one be enabled the repentance, the whole world,
makanisani humo.
in churches here, God is not far.
Mungu hayuko mbali, mema hayako mbali, uzima hauko mbali, amani haiko mbali na sisi, iko hapo hapa karibu.
Good things are not far. Life is not far. Peace is not far. It's right here next to you.
Haleluya, haiko mbali, baraka haziko mbali.
Hallelujah. It's not far. Blessings are not far.
Hata hujafanya, lakini akuona una toba ya kutaka kufanya,
You haven't done anything, but to see the repentance to do,
atafanya mlango uone amekupa kile na kile na kile na kile.
he'll make a way here and this and this.
Lakini kule moyoni anakuona wasema ziaenda wapi?
But in your heart, you ask, where does it go?
Mimi vitu vyangu ni wapi wengine ambao siwajui, watu ambao wao kazi yao kama yule mmoja tuliyesoma jana,
I give people that I don't know, people whom they work, like the one we read yesterday.
talanta yako ndio hii moja, niliona wewe wavuna mahali huku panda, shika talanta yako ndio.
Okay, this is your pound, one. I saw you are harvesting a place you never planted. Take your pound here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ah, si ungeweka kwa riba angaa nipate faida.
What? You've done, at least I get some savings.
Sema shika talanta yako.
Take your pound.
Nimeona wewe kazi ni kungojea watu wakuletee tu, wakuletee tu, wakuletee tu.
I've seen your work is waiting for people to bring for you. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hana toba huyu.
Because you don't have the repentance.
Akaambiwa ailete.
He was told, bring.
Akaongezwa mwenye 10.
It was added to one with 10.
Wakasema huyo ana 10.
They said that one had 10 of them.
Mbona unamuongezea nyingine?
Why are you adding him more?
Akawaambia aliye nacho ataongezewa, na yule ambaye hana atanyang'anywa hata kile alichonacho.
He told them, one with something will be added more. And one without will be denied whatever he has.
Wasiotaka kutawalika waleteni kwangu niwachinje.
Those who don't want to be ruled, bring them to me. I slay them.
Ndio kuokolewa kuko, watuokoeni Bwana Yesu.
That's why salvation is there. Jesus saves.
Tujaliwe toba tu kule moyoni, atuokoaye ni Bwana.
Be enabled the repentance in your heart. One who saves the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutakasaye ni Bwana Yesu.
One who pleases the Lord Jesus.
Ndio huyo akazingatia kule porini hakuwa na mhubiri, porini kule hakukuwa na pasta, lakini akajaliwa toba.
That's why this one considered in the bush there was no preacher. There was no preacher in the bush, but he was enabled the repentance.
Hata anakuja kwa pasta, haleluya, lakini tayari amesamehewa, maana kule moyoni yeye yuko tayari kugeuka.
He is coming to the preacher. Hallelujah. But already has been forgiven because he's ready to change from the heart.
Lakini wengine wanafanya kuja, lakini kule moyoni hajajaliwa toba.
But some come, but in their hearts, they have not been enabled the repentance.
Ndio utaona ukihubiri kila siku ni hao hao.
That's why I see, whenever you preach there, the same people coming for counseling.
Kwanza akiona mhubiri mgeni anasema basi
First of all, when he sees a strange preacher, doesn't say, it sounds this one will save me.
inaonekana huyu ataniokoa. Ndio nikapata mwingine hapa VOK,
That's why I got one in VOK.
anasema wewe Rimba, leo sijasikia mhubiri kama wewe.
He said, you Rimba, I've never had a preacher like you.
Wewe leo ndio umekuja kuniokoa.
Today you've come to save me.
Mtumishi wa Mungu Emmanuel kama mzungu, Mungu ambariki sana kukutuma wewe leo.
The servant of God, Emmanuel, came, let him be blessed for sending you.
Oh, haya leo umenihubiria kweli.
Okay. Today, you've preached the truth to me.
Hata Mungu naomba uendelee kuletwa hapa.
I ask God that you may continue preaching here.
Mimi nikamjua tayari anataka kuniangusha, niseme kumbe hakuja kuja wahubiri.
I knew very early.
Na nikiangalia hivi kumekuja wahubiri ambao hata mimi nami wamenihubiria nikaokoka.
Showing, when I look around, preachers who preached to me went there earlier.
Hata una mashauri atakwambia njoo.
You do have the counseling, he'll call you close.
Wenye bidii kabisa.
Who are diligent truly.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikawaza, Huyu, yani haya maneno ni mara ya kwanza kuhubiriwa.
So I thought, This one. So is this the first time for him to hear these words?
Nikamwambia haya sawa ndugu, ela maneno haya kwani tangu uokolewe hujaungama?
I told him, okay, brother, but from the time you are saved, haven't you ever confessed this?
Akasema lakini wewe vile umeyahubiri hata Yesu vile nimesikia.
The way you preach today is not how I normally hear.
Oh. Haya, enda mwambie Mungu nisamehe.
Okay, go and tell God to forgive you.
Nikaja nikamaliza sijui miezi miwili mingine nikarejeshwa hapo tena.
I came and stayed for 2-3 months. I was taken back to the same place.
Ndiye huyu tena nimehubiri, ndiye huyo tena akija anasema wewe leo hata wewe ndio wa mwisho kabisa.
The same person, after preaching, he came. He says, you today, in fact, you are the last one.
Asante Mungu wa missionary kwa kutuma akakutuma wewe.
Thank you, God of missionary,
Ehe.
for sending you.
Anarudia maneno yale yale, yeye amesahau copyright yale aliyonena siku hizo ndio hayo.
He's repeating the same, he has forgotten exactly what he spoke earlier.
Basi nilimhurumia nikasema, yeye Mungu pole, huyu hajajaliwa toba.
I was sorry to him and said, truly, this one hasn't been enabled repentance. I was sorry to him.
Nilimsikitikia yeye kweli, kujaliwa toba ni Mungu akujalie.
Truly, it's God to enable you the repentance.
Nilimsikitikia
I was sorry to him,
na alikuwa na dhiki, nilisikia huruma nyingi sana.
and he had a tribulation with him.
Mungu msaidie ndugu.
I was so sorry to him, God to help him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kweli
Truly.
ndio tuombeni Mungu Bwana ajalie wakubwa kwa wadogo kanisani
That's why let's pray to God, the Lord to enable the young and the elderly in church
moyo wa toba.
a spirit of repentance.
Mungu awajalie toba, awajalie kila mkubwa kwa mdogo, watoto wetu vijana, wasichana, wajaliwe toba ya kumrudia Mungu.
God to enable people the repentance. Enable the young and the elderly, our youth, boys and girls, the repentance.
Hakuna gumu lisilowezekana.
There's nothing impossible.
Wako humu wanaiga mabaya
They are here emulating evil,
na Mungu atawaregesha.
and God will bring them back
Sisi tukichukua na mzigo na kuwatakia na kuwahurumia.
when we wish them and be sympathetic to them.
Mungu awajalie toba ya kumrudia Mungu
God to enable them, the repentance to come back to God.
kama huyu alivyojaliwa.
Like this one here.
Ameasi kweli baba na mama, lakini akaamua nitarudi mimi.
He has truly rebelled to the father and the mother. But he decided, I'll come back.
Mbona nala maganda?
Why am I eating husk?
Mbona nitende maovu haya?
Why should I commit evil?
Mbona hata nikule na nguruwe?
Why should I eat with the swines?
Baba, waone Mungu kama ni kazi ziko kwa Mungu, wamuone Mungu anaweza kuwaondolea shida zao, wajione wao ndio wamekuwa waasi, wajaliwe toba hiyo moyoni, wapewe kukubali njia hii ya wokovu, wakubali kumwishia Bwana Yesu.
God to see if works are there present and feel God can take away the problems and feel they are rebellious and be enabled that repentance. And they should be enabled to get to this way and come back to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kazi ziko, mema yako, biashara ziko, Mungu atawaokoa.
The works are there. Good things are there. Businesses are there. God will save them.
Wajaliwe toba.
Let them be enabled the repentance.
Kwa hivyo tukienda kwa maombi,
So whenever you go for prayers,
barua ziko hapa, wengine ziko pale, wameleta vilio vyao mbele zetu.
prayer requests are here. Some are there. They brought their cries.
Tuwaombee wana imani.
We pray for them, their faith.
Mungu wa mwanzilishi anaweza kuwaokoa.
God of the founder can save them.
Wameleta barua zao wakijua kuna wandugu huko, na Mungu atawapa kwa sawasawa na imani zao,
They brought their prayer request knowing their brethren here. And God will give them according to their faith.
na sawasawa na imani zao Mungu atawapa.
According to their faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Muombeni Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
We pray to God to fulfill for them their heart desires.
Tena Bwana aliyeanza amani atutimilizie amani hiyo hiyo.
And again, the Lord who started peace to accomplish the same peace.
Vile Mungu ameanza amani
The way God has started peace
katika uchaguzi wetu, mshukuru tukiamini Bwana ameanza, hata itakapotangazwa amani iko tu bado.
in our elections, we thank Him, believing the Lord has fulfilled. Even whenever it will be announced, peace is present.
Haleluya. Tumwambie Bwana asante kwa amani.
Hallelujah. We tell the Lord, thank you for the peace.
Amen.
Amen.
Tena hatuache ombi hili, naliona linaleta mafanikio sana Kenya, Uganda, Tanzania na kila mahali pale katika kanisa lake Mungu.
And again, we don't forsake this prayer. It's bringing a lot of benefits. Kenya, Uganda, Tanzania, all over. In the church of God,
Bwana atuokoe na kila neno lisilo la kufaa, kila neno lisilo la kufaa, kila neno lisilo la kufaa.
the Lord will save us from all not worthy, all not good, all not good.
Bwana atuokoe nalo, Bwana atuokoe nalo, kila neno lisilo la kufaa katika kanisa la Mungu
The Lord to save us from it. The Lord to save us from it. All not good. In the church of God
na katika taifa zote duniani, kila lisilo la kufaa Bwana atuokoe nalo.
and in all the nations on earth. All not good. The Lord to save us from it.
Mungu amwanzishe atuokoe nalo.
God of the founder to save us from it.
Mungu amwanzishe atuokoe nalo.
God of the founder, mother to save us from it.
Kila neno lisilo la kufaa katikati yetu, Kenya hii, Uganda, Tanzania, Kongo na dunia nzima, kila lisilo la kufaa katikati ya wanadamu, Bwana Mungu wetu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo atuokoe na maneno,
All not good. In our midst. Kenya, Uganda, Tanzania, Congo, and the whole world. All not good. In the midst of human beings. The Lord our God of Abraham, Isaac, and Jacob to save us,
atuponye na maneno.
to heal us.
Na Na Mungu awajalie watu wake kanisa toba ya kumrudia Mungu kama mwana yule mpotevu.
And God to enable his people, church, the repentance to return to God, like the prodigal son.
Wajaliwe kuzingatia, awajalie toba kila wakubwa kwa wadogo, watoto wetu, wasichana kwa wavulana, wandugu kwa wadada, wahubiri, kila mahali tujaliwe toba ya kumrudia.
Be enabled to consider and enable the repentance to the young and the elderly, our boys and girls, all the brothers and sisters, preachers, everywhere. Let's be enabled the repentance to return to God.
Toba.
The repentance.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa mwanzilishi, yeye ni Mungu wa kazi
God of the founder is a God of works.
na atafanya mema katikati yetu.
He'll make it happen. Good in our midst.
Ndugu Hamaton Mwanyalo, tumuombee Mungu amtimizie haja za moyo wake.
Our brother Hamaton Mwanyalo, we pray for him, God to fulfill his heart desires.
Mungu amtimizie haja za moyo wake.
God to fulfill for him his heart desires.
Katika haja hizo, kila uzito ulioko
In all the requests, the difficult that is in,
amedai maombi hayo, Bwana amtimizie haja za moyo wake, amwokoe na kila vizuizi vya mema kwa njia zake, amtimizie haja za moyo wake.
he has requested for prayers, the Lord to fulfill for him his heart desires and save him from all the hindrances and fulfill his heart desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kila ndugu na dada walio hapa na walio nje, Bwana awatimizie haja za mioyo yao.
And every brother and sister, those who are here and those who are outside, the Lord to fulfill their heart desires.
Wewe nawe una lako, tia hapo ndani.
You too, you have your own, including the prayer.
Mungu wetu, mimi naona ishara nyingine kubwa inakuja.
Our God, I see a very great sign.
Haleluya.
Hallelujah.
Aiona.
I see it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ya kuokolewa mahali ambao palifanana kama wokovu hauko, lakini naona wokovu.
Being saved in an area that it sounded like there's no salvation, but I see salvation.
Amen.
Amen.
Wajua
You know,
Yesu alisema duniani iko dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu.
Jesus said, on earth there's tribulation, but encourage yourselves because I've overcome the world.
Na kuna kitu cha kuja kuwa maishani mwako kikafanana hakitaondoka, lakini ukajaliwa kusimama imara, kumungoja yeye, kumungoja yeye.
And there's something that can come in your life and sound to never go away. But should you be able to be firm and wait for him, and wait for him, the Bible says, those who wait for the Lord will get new strength.
Biblia inasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Haleluya!
Hallelujah.
Watapata nini?
They'll get new strength.
Nguvu mpya. Kwa hivyo tupige magoti tumshukuruni Mungu na kumuomba Mungu wetu.
So let's kneel down and thank God and pray to him.
Amen.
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 Waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Tunaamini Mungu wetu wa mwanzilishi
We believe our God, the founder,
ametimiza kila dai tumedai,
has fulfilled all the requests we've done.
sababu yeye alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
Because he said, you ask, shall be given. Knock, it shall be opened for you. And seek, you shall find.
Naamini amesikia.
We believe he has heard.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nawaomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Dada mmoja atufungie ibada.
One sister to close the service with a word of prayer.
Neema yako Bwana tu sisi kuwa hapa jioni ya leo ni huruma zako Mungu wa mama mwanzilishi. Hatungeweza kustahili Bwana, lakini ni neema yako tu. Asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako unavyompa neno la uzima Bwana kwa sababu yetu Bwana. Asante mwana wa Mungu, jina lako litukuzwe, maana unamsikia Bwana. Tusaidie Bwana, tusaidie kutunza, kupokea Bwana, ili jina lako Mwokozi likaweze kutukuzwa Bwana katika maisha yetu Baba. Asante, unaweza Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe Bwana. Pokea sifa na utukufu. Asante Bwana kwa kazi njema ile umeanza Bwana ya amani katika nchi yetu, kwa maombi Bwana ya mtumishi wako unayemsikia Bwana, mtumishi wako mteule ule mchagua mwenyewe Baba. Asante maana tumeona mkono wako, tumeona amani Baba, hivyo tunaamini utatimiliza Mungu wa mwanzilishi mpaka mwisho Baba, kwa ajili ya utukufu wako Mungu wa mama mwanzilishi Bwana. Asante kwa rehema zako, tufumue kwa amani Baba. Nyumba ya mwanzilishi wako Bwana, endelea kutuliza mioyo yao kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Mtumishi wako Bwana, endelea Bwana kumjaza kwa ajili Bwana ya utukufu wako Bwana. Sisi kanisa tufumue kwa amani Bwana, tuendelee Bwana kutunza zile talanta Baba, kuzalisha Bwana kwa watu Bwana wao ambao tunaweza kuzaa matunda Baba, tuwe matawi yanayoweza kuzaa Bwana. Asante kwa huruma zako, tunakuinua kwa ajili ya mtumishi wako, unampa neno la uzima kwa ajili ya maisha yetu na watoto wetu. Asante Bwana kwa huruma zako, jina lako liinuliwe litukuzwe Bwana. Asante kutenda, asante utatuvuma kwa amani kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na ni kwa jina lako Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Haleluya Bwana.
Asante Bwana Yesu. Amen. Mungu wetu wa mama mwanzilishi atubariki sana sana sana.
Amen.
Amen.